Shika. Choka, enda pasua kuni huko.
Twaona huzuni nyusoni ya watoto. Wa baba msisahau, msisahau watoto wenu.
Mwanamke, saidia mtoto wako. Ah, hayuko. Frida, saidia mtoto. Nimesema saidia mtoto.
Baba, anajaribu lakini mtoto ana njaa.
Mpe kitu akule, hebu mpe mkate.
Hakuna mkate.
James, enda kwa duka ulete mkate.
Pole baba, yafaa niende shule saa hizi.
Sawa Frida, enda ulete mkate kwa duka.
Lakini baba, si yafaa Frida pia aende shule?
Nyamaza, yeye aende shule leo. Lazima angalie mtoto. Una nini na hiyo mpira?
Baba, leo tuna mazoezi.
Hakuna kuwa na mazoezi leo. Lazima urudi hapa moja kwa moja kutoka shule.
Lakini baba, mazoezi ya leo ni ya manufaa sana.
Nimesema hakuna mazoezi leo. Leta mpira hii hapa.
Peter. Peter.
Nini Thomas?
Kuja kidogo.
Iko nini?
Kuja, kuja. Nasikia jana Eunice aliondoka nyumbani kwa machozi, ni kweli?
Unajua mambo ya wanawake. Wanakuwa na uamuzi wa haraka, eh? Lakini najua akirudi katika akili yake timamu atarudi tu.
Peter, ngoja kwanza tukusaidie na nini?
Hii ni mambo ya nyumba yangu na muachane nayo kabisa. Msianze kuingilia. Nianze kusikia hata mpaka kanisani huko mnaongea mambo ya nyumba yangu. Muachane nayo.
Sisi ni marafiki na tena Wakristo, tunastahili kusaidiana.
Wewe utanisaidia na nini? Hebu jiangalie wewe mwenyewe. Ikiwa bibi yako anakutawala, utanisaidia na nini?
Ati nini?
Si umetawaliwa unafanya kazi ya mwanamke. Unafikiri inaweza kuwa namna gani ikiwa nitaweza kumruhusu Eunice kunitawala na kunizungusha hapa na pale kana kwamba yeye ndio kichwa cha nyumba yangu? Unajua kuondoka kwake sio shida yangu, ni shida yake yeye mwenyewe.
Mimi naweza kupika chakula, naweza safisha nguo yangu, naweza kupika nguo pasi, ninaweza palilia, na nilifanya hivyo kabla nioe. Alafu wakati huu nimeoa itanishinda.
Okay, lakini sio mimi. Mimi niko na masharti yangu, na ikiwa bibi yangu hataweza kukubaliana na masharti ya nyumba yangu, basi aende tu kabisa, asirudi. Mimi nitaweza kufanya hiyo, kuishi hata bila yeye na kufanya mambo yangu bila yeye, na ninajua kwamba nitafaulu Thomas, na ngoja utaona.
Peter, Peter, kuwa kichwa cha nyumba sio udikteta. Unastahili kuongoza nyumba yako kwa upendo.
James, kuna nini? Hali yako si ya kawaida, na hata siku hizi huji kwenye mazoezi.
Ni siku 3 sasa tangu mama aende. Nyumbani sio kuzuri, hakuna chakula, baba amekasirika. Natumai ningekuwa na baba kama wako. Na nadhani baba wako hajawahi kuwa namna hiyo.
Ya, wakati huu yeye ni mtu mzuri, lakini miaka chache iliyopita alikuwa mtu wa fujo sana kabla hajakuwa Mkristo.
Mimi sielewi baba, kila mara anasema mambo ya kanisa kanisa na ndume. Mimi sihitaji kuwa kama ndume wake, nahitaji kuwa mbali sana na yeye.
Vumilia rafiki, wacha tumwombe Mungu ili aweze kutekeleza wajibu wake.
Mimi nimekasirishwa sana na hayo. Sihitaji hata kuomba.
Hey, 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 Jim. Hii ni nini? Ati soda na mkate ndio mnahitaji tu. Hebu mkamu baada ya chuo nionyeshe kitu poa. Shika. Hii ni poa kuliko hii yenye mnakula.
Wachaneni na sisi, hatuwezi kuaibisha wazazi wetu kwa kunywa vinywaji kaa hivi.
Hey, hey, okay. Kumbe nyinyi ni watoto wa baba, si ndio?
Tokeni hapa mwende.
Siko free, hatuhitaji wazazi kututawala.
Umefika?
Ya, nimefika.
Mazoezi ya mpira yalikuwaje?
Hayako mabaya, lakini tumemkosa James maana ni mmoja wa wachezaji wetu wazuri.
Je, aliumia?
Hakuumia, lakini anasema tangu mamake aende kula kwao si mambo si mazuri, na sijai muona amemkasirikia babake kiasi hicho. Baba, unadhani kuna jambo lolote anaweza fanya kumsaidia? Maana mambo si mazuri hata kidogo.
Wacha leo usiku tutaomba, alafu tutaona kile Mungu anaweza kutusaidia kuhusu familia hiyo kesho.
Nimechoka Ana. Mi najua kuondoka kwangu haikuwa sawa, lakini mume wangu alinikasirisha kweli mpaka nikaonelea afadhali nikuje nyumbani. Ingawa Wakristo sio vizuri kutengana. Sijui la kufanya.
Mungu anaweza kukusaidia.
We una mume mzuri, una bahati sana. Una mume mzuri ambaye ni mpole na anapenda watoto sana. Peter pia angependa kuwa baba mzuri, lakini alirudi nyuma. Siku hizi huwa anapenda kukasirisha James sana.
Wajua, mambo ya tamaduni tulizofunzwa yanabadilika polepole. Nyani hawezi kusahau jinsi ya kuruka. Thomas na mimi tulipoana mwanzoni, wazee wake walimwambia eti ni lazima nipige ili kuonyesha ni nani aliyekuwa kichwa.
Ati ndume.
Ati ndume. Nyanya zangu aliniambia kwamba ngono ni mbaya, kumpiga ni kumnyima. Lakini baadaye, baada ya kufanyika Wakristo, ilitupasa kujua kwamba ngono sio silaha ya kupigana, bali ni msukumo mkali wa kutuleta pamoja.
Sisi tulipooana tulikuwa na wakati mzuri kweli.
Nafurahia utamaduni wetu, lakini zingine hazifai.
Ai, maisha siku hizi imekuwa ngumu.
Maisha imebadilika. Sijui ni kwa nini maisha imebadilika hivyo.
Eunice, karibuni chai imeiva.
Kwa kweli ninatamani kuona watoto wangu sana.
Kama ni hivyo, kwa nini usirudi na mimi leo?
Labda
Ati labda.
Siwezi kubali, wewe sirudi leo mpaka huyo mtu akuje aniambie ni kwa nini asumbua binti yangu, ama sivyo naweza kataa kabisa.
Odi hapa.
Oh, niko pande hii, karibu huku. Wewe Frida, toa hizi vyombo mahali hapa. Tangu asubuhi umekuwa ukifanya kazi gani? Wewe ni mjinga tu kama mama yako. Vitu ni chafu katika hii nyumba. Sijui umekuwa ukifanya nini wewe?
Habari yako Peter.
Mzuri Thomas. Na unatembea tembea tu, umekosa kazi ya kufanya.
Niko na kazi, lakini nimekuja kusaidia rafiki yangu kwa shida yake.
Shida gani? Hapa hakuna shida. Frida, saidia mtoto asilie.
Huyo Frida anahitajika kuwa shule.
Hata unajua vizuri sana ya kwamba Frida ni msichana. Na hahitaji kusoma sana.
Tusijaribu kujipumbaza. Tunahitajika kwenda kumleta Eunice. Na mimi nitakusaidia kwa hiyo safari.
Njoo hapa. Kuna kitu hukufundishwa na baba yako na nitakufundisha leo.
Gani?
Kuja.
Ni kitu gani?
Kuja nitakufundisha. Thomas. Ndume, unaona ile ndume wa nguvu?
Lakini anaonekana mgonjwa.
Ah, ni homa tu. Lakini unamuona ndume wa nguvu. Eh? Thomas, kikundi kama hichi kingekuwaje bila ndume wa nguvu kama huyo? Yeye huwalinda na kuhakikisha kwamba wamekaa katika line na wanazidi kukua na kuongezeka. Unajua Mungu alimuumba hivyo. Na hutamuona akicheza cheza na ndama na hata akifanya kazi ambayo ni ya kike. Eh?
Ndio, Mungu alimuumba hivyo, lakini
Unajua ndio hiyo ndio maisha yangu. Thomas, unajua baba yangu alinifundisha ni ya kwamba nikuwe kama ndume ya nguvu kama hiyo. Ya kwamba lazima nikuwe mwenye nguvu. Na hiyo ndio ninaishi. Kama ni Eunice atarudi tu. Lazima nikuwe na nguvu kama ndume.
Oh, oh. Kila wakati vijana wamtafuta baba,
Ndume.
kusini kaskazini, wasichana watafuta baba. Oh. Kila tuendapo twaona huzuni nyusoni ya watoto. Wa baba Yao kabla hawajapotea. Oh Baba,
James, ambia Frida niletee chai.
Baba ameenda mjini.
Basi wewe niletee chai.
Baba, hiyo haiwezekani.
Kwa nini?
Hatuna hata sukari. Hiyo ndio Frida ameenda kuleta. Zaidi ya yote, kuchemsha chai sio kazi yangu.
Atumesema nini?
Wewe ndio uliyemfukuza.
Usiongee na mimi namna hiyo. Eh? La sivyo nitawacha kukulipia karo na hata pesa ya mchezo sitakulipia. Sikiza James, rudi hapa, la sivyo nitakutandika saa hii.
Hodi hapa.
Karibu Thomas.
Nataka tuende kumleta Eunice.
Ndume.
Tuende kuleta Eunice.
Baba yangu alinifundisha Thomas. Mimi ni ndume. Nini hiyo?
Bado inachamka. Usinipe kazi nyingi. Unifulie nguo zangu. Sina maji. Hiyo ndio kazi yako. Usinipige kelele. Mimi ndio mume hapa. Wewe ni mbaya sana. Na sitaki kucheza na wewe.
Kijana yangu, ninasikia unasumbua mtoto yangu kila siku kila siku, na tena unataka kumpiga na mnamfanya kama mtumwa, na wewe unajiita Mkristo.
Unataka kuchapa dadangu? Mimi sijali wewe ni Mkristo ama si Mkristo. Nikisikia ripoti siku ingine, wewe utaniona. We.
Kijana yangu, wakati mlikuja kwangu na baba yako na mama yako, tulikuwa tukiongea mambo mazuri ya furaha, lakini nasikia maneno ya uchungu, unaniaibisha sana.
Baba James, wakati mwingi kanisani umekuwa ukimwaibisha mke wako mbele ya marafiki zake, hata kumkata moyo wake, hata hawezi kukusifu mbele ya marafiki zako.
Kweli Ana amesema ukweli, kwa sababu yeye huwa ananikata roho sana. Jumapili iliyopita hakuweza kujua hata jina la msichana yake mdogo. Mimi kweli naweza kuvumilia kwa maneno yangu, lakini ya watoto siwezi. Siwezi kuvumilia. Yeye huwa anajua majina ya ng'ombe zake, lakini ya watoto hajui. Hata James umemkata moyo sana, mpaka mtoto ameharibika juu yako. Watoto huwa anapenda kuleta upendo kwako, lakini we hautaki. Sijui kama utabadilika.
Huwa tunajaribu kuwalainisha ili wakafanye vizuri.
Baba James amekubali alifanya makosa, na nina matumaini akitoka hapa anaenda kurekebisha. Kwa hivyo wamama na wazee, naomba mumsamehe.
Nina furaha kwa sababu ulikuja kuomba msamaha na ni lazima tusameheane, maana mama anahitaji watoto wake na watoto wanahitaji mama.
Basi nataka kusema hivi, nataka kumaliza maneno namna hii. Nimefurahi kwa kupokea kondoo ikiwa kama ni fine. Na Thomas, nimesikia kuna washa ya wazee. Peter, utaenda? Nataka uende usikie na masikio yote mawili. Nataka kuruhusu Eunice arudi kwa nyumba yake. Lakini nataka kusema hivi, wewe Thomas ndio utakuwa mwangalizi wa Peter. Na nikisikia tena nitapata ripoti kutoka kwako.
Ulistahili kufanywa hivyo.
Okay, ni sawa Thomas, lakini unafikiri jamii yangu itakuwaje na nguvu ikiwa mimi mwenyewe ni mdhaifu? Yaani nakaa tu dekedeke, sina nguvu.
Peter, hebu angalia kule. Nadhani huu ni mfano mzuri unaweza kuuelewa.